Nikampa riziki, kanikaisafiki kwa chiki. Tabia yake hiyo, tabia yake hiyo habadiliki.
Shangae sana za mdogo wangu au vipi? Mdogo wangu karibu bwana, hapa ndo mtaani. Ujisikie kama upo nyumbani, sawa? Kwa sasa hivi utakuwa unaishi na mimi. Yaani mimi humu ndani unavyopaona, siishi na mende yoyote, siishi na kunguni yoyote humu ndani. Naishi mimi kama mimi. Mimi maisha yangu nayajua mwenyewe. Maisha yangu mimi ya hatari mdogo wangu. Yaani muda wowote kinanuka, muda wowote kinawaka. Maisha yangu yapo mstari mwekundu yani. Kwa sasa hivi utakuwa unaishi na mimi humu ndani. Sawa?
Yaani bro, mimi nikushukuru sana kwa sababu yani sikutegemea kabisa ni kama mimi nitafika Dar alafu nitakutana na wewe. Na hata pia siwezi kumlaumu Mungu eti nimefika Dar, nimekabwa, nimenyang'anywa baadhi ya vitu vyangu. Mimi si yani siwezi kumlaani kabisa. Kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu anikutanisha na wewe na umekubali kuishi na mimi. Yaani umekubali kuwa kaka yangu. Nafurahi kwa hilo.
Sahihi mdogo wangu. Lakini usinishukuru sana mimi. Nishukuru sana Mungu wako na wale niliokukuta na kuibia pale. Kwa sababu bila wale kukuibia mimi nawe tusingekutana. Sio nalijua hilo. Wachane na hayo. Kwa hiyo mdogo wangu umetoka kijijini au vipi? Mbwinde mbwinde huko.
Ya, mimi natokea kijijini.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda kwa huyo bibi wile, sijui bibi Ngile. Yaani wewe ulikuwa unafuata nini yani?
Mimi nimetokea kijijini kama nilivyokuambia. Mimi kule kijijini kwetu najulikana kuwa na kipaji. Brother, mimi ni comedian, mimi nachekesha sana. Kwa hiyo watu wengi kijijini walikuwa wakinishauri kuwa nifanye mpango nije mjini. Wanasema kuwa nikija mjini ndo naweza nikafanikiwa kwa sababu mjini sanaa inatoboa. Yaani lazima nitafanikiwa. Kwa hata bibi yule ni ndugu yangu ambaye yupo mjini. Nilimwomba nije kuishi kwake akanikubalia ili tu nije kufanya shughuli zangu za sanaa.
Sasa mdogo wangu, wewe ulichonificha nini sasa hapa? Sababu nilishakuelekeza tangu kule njiani. Nikakuuliza wewe bwabwa? Kaniambia oh, mimi sio bwabwa. Haya kazi gani sasa unakuja kuniletea hapa? Yaani umetoka kijijini unakuja hapa unaita mambo ya sanaa, sijui unafanya comedy, sijui unaigiza. Hizo si kazi za mabwabwa hizo. Kwa hiyo unaniletea mimi ubwabwa hapa nyumbani. Sikia mdogo wangu, mimi sinunui mabwabwa. Ndio maana nikakuelekeza kabisa kama wewe bwabwa nikupeleke kwa watu wanaonunua mabwabwa.
Nikakaa labda hukunielewa. Yaani sio kama mimi nakuja mjini huku tu eti kuja kufanya sanaa, hapana. Mimi naelewa mbona. Najua ili nifanye sanaa lazima nipate kazi. Kwa mimi nimekuja huku mjini kuanza maisha yani. Lazima nifanye kazi ili nipeleke kwenye sanaa hiyo hela ninayopata. Kwa hiyo mimi niko mjini nimekuja kufanya kazi yoyote ile ambayo itanipa kipato na mimi kufanyia kwenye biashara zangu za sanaa.
Hapo mdogo wangu tunaweza tukaongea lugha mbili ambazo zinafanana. Kwa hiyo wewe kumbe kazi yoyote wewe unafanya.
Yaani mimi kazi yoyote nafanya.
Baridi limeisha hilo. Una roho?
Ndio maana naishi kakaangu.
Sawa, kuna roho ya kuishi. Na kuuliza tena una roho?
Labda nitakuwa sijakuelewa ni roho gani ambayo unamaanisha wewe.
Watu wachane na hayo. Utanielewa tu siku za mbele. Mdogo wangu bwana, mimi kazi yangu nafanya kazi ya ugaigai. Yaani kazi ninayofanya mimi ya kuuza roho. Kazi ya kuhatarisha maisha. Kwa sasa sidhani kama utaweza kufanya kazi ninayofanya mimi.
Kwani kakaangu unafanya kazi gani?
Nauza karanga.
Sasa kaka, hivi ushawahi kusikia mtoto wa kijijini kaja mjini kashindwa kuuza karanga? Au mtoto wa kijijini ambaye anachagua biashara ya kufanya? Mwenyewe nilipotoka naamini nakuja huku mjini naanza na biashara hiyo hiyo ya karanga. Sasa sidhani kama mimi karanga itanishinda. Mimi nafanya kazi yoyote kama nilivyokuambia.
Basi limeisha. Kuanzia leo wewe ni familia yangu. Yaani kuanzia leo wewe ni familia yangu ile ile yani. Kwa tutakuwa tunaishi wote humu ndani, sawa?
Kwani kaka, Ona ulivyonipeleka kule bondeni kwa marafiki zako. Ulipofika tu uliwapa tano na watu wakakujibu. Lakini mimi nilipowapa hakuna hata alonipa. Sasa sijajua labda huku Dar es Salaam tano inamaanisha nini.
Wewe ulikuwa bado hujawa familia. Ulikuwa bado hujawa familia ya Masela. Kwa sasa hivi ushakuwa familia ya Masela.
Pamoja.
Basi hilo limeisha mdogo wangu. Tulale, asubuhi nikiamka nitakupa maelekezo yote ya kazi. Uanze kutembeza karanga.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, vipi?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Nama yupo?
Dada Nama ametoka.
Nenda wapi?
Sijui ameenda wapi ila ametoka muda tu.
Atachelewa kurudi?
Eh, atachelewa.
Da. Sasa kama Nama kaenda mbali sasa atachelewa kurudi. Basi fresh.
Fresh kivipi?
Ina maana upo ofisini unashindwa kujua unafanya kazi gani?
Hapo sio ofisini, hapa nyumbani kwa dada Nama, mbona sikuelewi?
Sikia bwana, kule 5,000 hii hapa. Hapo usichokujua dada Nama.
Hey, vipi?
Fresh vipi?
Safi, umekuja eneo langu ndio umekuja tena ukopo?
Nimekuja na hela yako ya jana, ya leo ukimaliza kazi bwana nitakupa. Chukua hii hapa.
Sasa ndo napenda wateja kama wewe. Yaani ukiwa hivi kila siku. Tangulia ndani nitakukuta. Mdogo. Vipi? Acha. Si unajua hujakula kitu chochote?
Eh? Ndio, sijala.
Kuna hiyo hapa. Nenda kapate chochote kitu utakachoweza kuweka kwenye tumbo lako. Umesikia mama? Eh, alafu sehemu pa kupatia chakula sio mbali hata. Nyuma tu. Kwa ukifika utachukua chochote unachokipenda, sawa mama?
Alafu nilikuwa naomba nipe na ile picha niende nayo nikaulizie ulizie watu huenda wakawa wanamfahamu.
Jambo zuri vile, yani kidogo akili yako inafikiria. Basi ngoja nikuchukulie hiyo picha, alafu usikate tamaa kabisa kumtafuta kakako. Utampata tu, sawa? Ah, basi ngoja mara moja nikuletee picha yako. Hii hapa mama.
Haya.
Usikate tamaa hata siku moja, sawa?
Haya.
Haya, take care.
Haya, asante.
Haya.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Nimetumwa na kaka Kwisa.
Wewe ni mdogo wake au ni mfanyakazi wake?
Amna, mimi ni mdogo wake na kazi nimeanza leo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mtundu. Wewe ndo dada Lizi?
Eh.
Kuna karanga zako mbili hapa.
Sasa mdogo wangu.
Eh.
Wewe urudishe karanga kwenye begi.
Ameniambia nikupe mbili tu.
Sasa sikia. Kaka yako hana noma kwangu mimi. Yaani hata akisikia umenipa mimi karanga, hawezi kugombeza.
Hapana. Kaniambia nikupe mbili tu.
Sasa wewe mfanya biashara gani ambaye hujui kutoa nyongeza? Leo ni siku yako ya kwanza. Ilibidi uvutie wateja, wateja pia wakuzoee. Kila biashara ina nyongeza. Hata dukani ukienda sukari wanakuongeza, mchele wanakuongeza. Sasa wewe karanga unashindwa kuniongeza rafiki yangu?
Ah, karibu tena.
Haya, asante.
Kaka, nisaidie! Nisaidieni! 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 Kaka ananibaka! Kaka nisaidie! Kaka, kaka mwache! Kaka usimuue! Kaka nisikilize basi! Kaka! Kaka mwache!
Kaka.
Niache!
Da, hivi ndoto ina maana gani? Alafu mbona huyu mdada niliyemuota kama sio mgeni kwenye macho yangu? Da, da, da. Sema nini? Bado poa.
Kumbe ni wewe. Vipi mdogo? Kama kawa. Kuwa na amani basi. Vipi?
Fresh.
Usiogope. Sawa. Usiogope. Eh? Vipi kwenye biashara yangu uliokuagiza huko? Vipi lakini biashara umeionaje?
Biashara imeenda vizuri tu.
Changamoto ulizokutana nazo?
Nimejitahidi kumfikishia kila mtu mzigo wake kama ulivyonielekeza.
Wa mdogo. Wakati tunafanya mahesabu, karanga zilikuwa 20. Na kwa watu niliokuagiza wote, kama kweli utakuwa umewafikishia, lazima ibaki karanga moja. Karanga moja ipo wapi?
Karanga zote nilipeleka kama ulivyoniambia. Ila nadhani zilibaki karanga tatu na mtu mwisho alikuwa dada Lizi. Kwa hiyo aliniomba kama nyongeza nikampa.
Kuba babake. Wewe, mimi sichekeshi mdogo wangu, si unanielewa? Yaani sichekeshi hata kidogo. Wewe umesikia nyanya zile mpaka unatoa nyongeza? Eh? Umesikia gengeni pale kwamba unaenda kununua nyanya afu unapewa nyongeza? Oa, mimi biashara yangu ya hatari mdogo wangu. Mimi nauza roho. Hesabu mizigo kwamba usafani supply yako kote, mzigo karanga na baki moja. Karanga moja ipo hapo na naambia mtu niongeze.
Sasa bro, kuna ubaya gani kumuongeza mteja wa karanga moja?
Oa wewe. Mdogo wangu, mbaya kinoma. Unajua bwana mimi mtu mbaya? Yaani mimi mtu mbaya kinoma yani. Nitakuvuruga. Wewe umesikia? Nitakuvuruga. Wewe unajiita mtundu au sio? Sasa mimi ndo nitakuonyesha ni mimi mwenyewe ndo mtundu balaa yani. Nitakuumiza mdogo kwa biashara yangu, sitaki kuchekesha hata kidogo. Sisi tunaelewana? Asikiliza hapa, sitaki kuongea sana. Mguu wangu mguu wako. Mguu wangu mguu wa nani? Kwanza ukiona isura unaifananisha na nani?
Sitakuongea sana. Yaani mguu wako mguu wangu mpaka kwa Lizi. Mguu wangu mguu wa nani? Mpaka wapi? Haya, vaa ndala chapa mbio. Chapu. Shika begi lako. Uniletee makuzi. Vaa ndala chapu twende mbio. Oh, eh. Nagonga mlango.
Dada Lizi.
Wewe nani?
Dada Lizi.
Vipi?
Wewe utaniambia nini mimi nikuelewe?
Mbona unakuja na kelele saa hizi usiku watu wamelala rafiki yangu?
Utaniambia nini mimi nikuelewe?
Kwani kuna shida?
Wewe umeagiza kete ngapi?
2.
Umechukua kete ngapi?
3.
Kwa ruksa ya nani?
Biashara gani ambayo ina nyongeza?
Kwa hiyo Lizi umesikia hizi nyanya au vipi? Kwamba unanunua tu afu unapewa niongeza au vipi? Oa, biashara yangu mimi haina nyongeza.
Kwanza mimi sikutegemea kama ungenijia usiku usiku.
Kaka.
Kete moja?
Kaka.
Unanijia usiku?
Kaka, mimi sijamuuzia kete, nimemuuzia karanga huyu.
Oa, nisikilize mwanangu. Mimi hapa sijaja kwa mambo mengi. Yaani sitaki mambo mengi kabisa, ni kichwa changu chenyewe kina vikao kibao. Nitakuvuruga sasa hivi Lizi. Aya, fanya lolote linalowezekana hapa.
Wewe unataka kete, unataka hela?
Oa Lizi, nishakwambia fanya lolote linalowezekana.
Ndio nakuuliza unataka kete, unataka hela?
Dada Lizi, sio kete, nimekuuzia karanga.
Wewe nyamaza.
Wewe sasa unaelewa nini wewe? Eh? Nini unaelewa wewe? Oa sikia, mimi sina muda wa kupoteza. Fanya lolote linalowezekana. Tunataka twende mbio sasa hivi.
Ila kwa kelele kama hizi nimemind. Huwezi kunijia usiku usiku kwa sababu ya kete moja. Sijapenda.
Kaka, mimi sijamuuzia kete, nimemuuzia karanga. Hivi dada ni karanga.
Chukua hela hiyo. Oa sikia Lizi. Katika biashara zangu sitaki masuala ya utoto. Yaani sitaki masuala ya utoto kabisa yani. Mwisho wa siku nitakuja nikuchomeke chomeke nikugeuze chujio wewe. Yaani mimi na wewe jamaa utakuja ukatike.
Unanitishia mimi kunichomeka chomeka unifanye chujio?
Akuona ni kazi
Ukinizingua nitakuchoma. Ukinizingua nitakuchoma. Alafu kingine, chukua watu wanaojielewa, sio unaleta maboya maboya kama hawa.
Au sio? Ah, wewe ushaitwa boya. Ah, twende nyumbani. Chapu.